Karibuni sana wapendwa watazamaji kwenye simulizi yetu ya leo. Leo tunakuletea hadithi yenye mafundisho makubwa, hisia za moyo na ujumbe wa maisha ambao unaweza kukugusa moja kwa moja. Hakikisha unatazama hadi mwisho ili usikose sehemu yoyote muhimu ya simulizi hii ya kipekee. Kabla hatujaanza, tafadhali bonyeza like kwenye comment, weka bendera ya nchi yako. Share video hii ili na wengine wapate ujumbe huu mzuri. Na kama bado huja subscribe, hakikisha umebonyeza subscribe na kuwasha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu mpya kila tunapopakia. Sasa kaa vizuri, fungua moyo wako na tuanze simulizi yetu. Kulikuwa na kijiji kimoja kidogo kilichozungukwa na miti mirefu na mashamba ya kijani kibichi, kijiji ambacho kwa nje kilionekana cha amani na furaha, lakini ndani yake kulikuwa na maneno makali na mioyo ya watu iliyojificha nyuma ya tabasamu. Ndani ya kijiji hicho aliishi mwanamke mmoja aliyeitwa Bi Zahara, mwanamke mwenye umri wa miaka 40. Uso wake ulionyesha uzuri wa asili, lakini macho yake yalibeba huzuni ya muda mrefu. Watu wengi walimfahamu kama mjane aliyekuwa akiishi peke yake katika nyumba ndogo ya udongo pembezoni mwa kijiji. Miaka kadhaa iliyopita, Bi Zahara alikuwa na maisha tofauti kabisa. Alikuwa na mume aliyempenda sana, mwanaume aliyekuwa mfanyakazi hodari na mwenye moyo wa huruma. Walipendana kwa dhati na waliishi kwa matumaini ya siku moja kupata mtoto ambaye angeijaza nyumba yao vicheko na furaha. Lakini miaka ilipita bila kupata mtoto. Kila mwaka walienda kwa waganga, waliomba, walijaribu kila njia walioambiwa, lakini tumbo la Bi Zahara lilibaki tupu. Taratibu, watu wa kijiji walianza kunong'ona. Mwanzo ilikuwa minong'ono ya chini, lakini baadaye ikawa maneno ya wazi. Yule mwanamke ana laana, baadhi walikuwa wakisema. Ndiyo maana hana mtoto, wengine waliongeza kwa sauti za kejeli. Maneno hayo yalimuumiza Bi Zahara kuliko kitu chochote. Lakini mume wake alikuwa nguzo yake. Kila alipolia alimfariji na kumwambia, siku moja Mungu atatukumbuka. Kauli hiyo ilimpa nguvu ya kuendelea kuishi. Hata hivyo, maisha hayakuwa na huruma. Siku moja ghafla mume wake aliugua na baada ya wiki chache tu alifariki. Kifo chake kilimvunja moyo Bi Zahara vibaya sana. Alijikuta peke yake duniani, bila mtoto, bila mwenzi na bila mtu wa kumuita familia. Baada ya mazishi, hali ilibadilika kabisa. Watu waliokuwa wakimfariji mwanzo walipotea mmoja baada ya mwingine. Kijiji kilianza kumtenga waziwazi. Wanawake walimkwepa sokoni, watoto walifundishwa wasimsogelee, na wanaume walimwangalia kwa jicho la mashaka kana kwamba uwepo wake ulikuwa mkosi. Bi Zahara alihisi kama kivuli kinachotembea, mtu ambaye anaonekana lakini hasikilizwi. Nyumba yake ndogo ilikuwa kimya kila siku. Hakukuwa na sauti ya mtoto kucheka, wala sauti ya mume kumwita. Kulikuwa na sauti ya upepo unaopenya kwenye mapengo ya ukuta na mlango uliokuwa ukigonga polepole usiku. Mara nyingi alikaa peke yake kwenye kiti cha mbao, akitazama moto mdogo jikoni huku machozi yakimtoka kimya kimya. Alikumbuka nyakati za furaha alizowahi kuwa nazo, na kila kumbukumbu ilimchoma moyo kama mwiba. Ili kuendelea kuishi, Bi Zahara alianza kufanya kazi ndogo ndogo. Alikuwa akilima kipande kidogo cha shamba, akipika maandazi na kuyauza sokoni asubuhi. Lakini hata huko sokoni hakupata amani. Aliposimama kuuza, baadhi ya watu walipita bila hata kumtazama. Wengine walinunua kwa dharau kana kwamba wanalazimishwa. Kulikuwa na siku alirudi nyumbani na bidhaa zake zote kwa sababu hakuna aliyenunua. Alipofika nyumbani, aliziweka mezani na kukaa kimya, akitafakari hatima ya maisha yake. Usiku ulikuwa mgumu zaidi kuliko mchana. Wakati dunia imelala, mawazo yake yalikuwa yakimwandama. Alijiuliza mara nyingi, kwa nini mimi? Nimefanya nini mpaka niishi hivi? Hakukuwa na mtu wa kumpa jibu. Aliomba, alilia, na wakati mwingine alilala bila kula. Upweke ulimgeuza kuwa mtu wa kujitenga zaidi. Alianza kuogopa hata kuzungumza na watu kwa sababu kila neno alilolisikia lilionekana kama hukumu juu ya maisha yake. Licha ya yote hayo, ndani ya moyo wake kulikuwa na chembe ndogo ya matumaini ambayo haikuzimika kabisa. Kila alipowaona watoto wakicheza barabarani, alitabasamu kwa uchungu lakini pia kwa upendo. Alitamani hata siku moja tu awe na mtoto wa kumkumbatia, wa kumuita mama, hata kama si wa kumzaa. Lakini alijua kijijini hapo ndoto hiyo ilionekana kama mzaha. Asubuhi moja, baada ya usiku mwingine wa mawazo mazito, Bi Zahara aliamka mapema kuliko kawaida. Alivaa kanga yake ya zamani, akachukua kikapu chake cha maandazi na kuamua kwenda sokoni kama kawaida.
Hakujua kwamba siku hiyo ingeanza kama siku nyingine zote, lakini ingeishia kuwa mwanzo wa mabadiliko makubwa katika maisha yake ambayo hangeweza hata kuyawaza. Asubuhi ile hewa ilikuwa tulivu kuliko kawaida. Ukungu mwepesi ulitanda juu ya njia nyembamba iliyokuwa inaelekea sokoni, na sauti za ndege zilikuwa zikivunja ukimya wa alfajiri. Bi Zahara alitembea polepole akiwa amebeba kikapu chake cha maandazi kichwani, macho yake yakiwa mbele lakini mawazo yake yakiwa mbali. Kila hatua aliyopiga ilionekana nzito, si kwa sababu ya mzigo alioubeba, bali kwa sababu ya mzigo wa mawazo uliokuwa moyoni mwake. Njia ya kuelekea sokoni ilipitia karibu na mto mdogo uliokuwa nje kidogo ya kijiji. Kwa kawaida, watu wengi hawakupenda kupita pale mapema sana asubuhi, kwa sababu eneo hilo lilikuwa kimya na lenye hadithi nyingi za kutisha zilizokuwa zinasimuliwa na wazee wa kijiji. Lakini kwa Bi Zahara, njia hiyo ilikuwa fupi na ilimwokoa muda. Hakuwa na nguvu ya kuzunguka njia ndefu zaidi. Alipokaribia mtoni, alianza kusikia sauti ya kitu kama mtu analia kwa mbali. Mwanzoni alidhani ni upepo uliokuwa ukivuma kwenye majani, lakini kadiri alivyosogea mbele, sauti ile ilizidi kuwa wazi. Ilikuwa ni kilio cha mtoto, cha huzuni na cha kuomba msaada. Bi Zahara alisimama ghafla. Moyo wake ulianza kudunda kwa kasi. Aligeuka kushoto na kulia kuhakikisha kama kuna mtu mwingine aliyesikia sauti ile, lakini hakukuwa na mtu yoyote. Kwa tahadhari kubwa, alishuka taratibu kuelekea kingo za mto. Majani marefu yalikuwa yakimgusa miguu yake, na maji ya mto yalikuwa yakitiririka polepole, yakitoa sauti ya utulivu. Kilio kile kilizidi kusikika wazi. Alipoinama kidogo kuangalia nyuma ya kichaka kikubwa cha mianzi, macho yake yalitanuka kwa mshangao na hofu kwa wakati mmoja. Pembeni ya maji, alimuona mtoto mdogo mwenye umri kama miaka 6, macho yake yakiwa yamejaa machozi, mikono yake midogo ikiwa imejishika kifuani kana kwamba ana baridi kali. Lakini kilichomfanya Bi Zahara ashindwe hata kupumua kwa sekunde chache si kilio cha mtoto, bali muonekano wake. Kuanzia kiunoni kwenda chini, mtoto yule hakuwa na miguu ya kawaida ya mwanadamu. Badala yake alikuwa na mkia wa samaki uliokuwa uking'aa kwa rangi ya kijani na samawati chini ya mwanga hafifu wa asubuhi. Bi Zahara alirudi nyuma hatua moja kwa woga. Mwili wake ulitetemeka na kikapu chake kilikaribia kuanguka. Hadithi zote za viumbe wa ajabu alizowahi kusikia tangu utoto wake zilimrudia akilini kwa wakati mmoja. Alitaka kukimbia. Miguu yake ilimwambia akimbie, lakini moyo wake ulimwambia asimwache mtoto huyo analia peke yake. Mtoto yule alimwangalia moja kwa moja machoni na kusema kwa sauti ndogo iliyochanganyika na kwikwi za kilio, "Tafadhali nisaidie, ninaogopa." Maneno hayo yalipenya moja kwa moja moyoni mwa Bi Zahara. Hofu yake ilipungua kidogo, ikabadilishwa na huruma. Aligundua kwamba licha ya mwonekano wa ajabu, mbele yake kulikuwa na kiumbe mdogo aliyekuwa na maumivu na hofu kama mtoto mwingine yoyote. Alisogea polepole zaidi, akapiga magoti karibu naye, lakini bado kwa tahadhari. "Umetoka wapi?" aliuliza kwa sauti ya chini. Mtoto hakujibu moja kwa moja, aliendelea kulia tu huku akisema hana mahali pa kwenda. Maneno hayo yalimuumiza Bi Zahara. Alijiona yeye mwenyewe ndani ya kiumbe huyo, upweke, kutengwa na kukosa mtu wa kumwita wake. Alitazama upande wa kijiji kwa hofu, akihofia kama kuna mtu angeweza kuwaona. Alijua wazi kuwa kama watu wangemwona akiwa na kiumbe wa ajabu kama huyo, wangesema ana mapepo au uchawi. Tayari walikuwa wanamsema vibaya, hili lingewapa sababu mpya ya kumchukia zaidi. Lakini pia alijua hawezi kumwacha mtoto huyo pale. Moyo wake haukumruhusu. Baada ya dakika chache za mawazo ya haraka na maamuzi mazito, Bi Zahara aliamua. Alivua kanga aliyokuwa ameivaa juu, akaifunika sehemu ya chini ya mwili wa mtoto yule ili kuficha mkia wake. Kisha akamwinua kwa uangalifu mikononi mwake. Mtoto alikuwa mwepesi ajabu, kana kwamba hakuwa na uzito kabisa. Alimshika kwa nguvu lakini kwa upole, kama mama anayembeba mwanawe kwa mara ya kwanza. Alipoinuka, alihisi moyo wake ukidunda kwa kasi zaidi kuliko kawaida. Aliogopa, lakini pia alihisi joto la ajabu moyoni mwake, hisia ambayo hakuwa ameihisi kwa miaka mingi. Ilikuwa ni hisia ya kumlinda mtu, hisia ya kuwa na sababu ya kutembea kwa haraka kuelekea nyumbani. Badala ya kuendelea na safari ya sokoni, aligeuza njia na kuanza kurudi nyumbani kwa haraka, akihakikisha hakuna mtu aliyekuwa anamuona. Hakujua ni nini kingetokea baadaye, wala hakuelewa ni kiumbe gani hasa alikuwa amemchukua mikononi mwake. Kitu kimoja tu alichokijua ni kwamba kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu sana, Hakuwa akitembea peke yake. Ndani ya mikono yake kulikuwa na maisha mengine, siri kubwa ambayo ingeanza kubadilisha mkondo wa maisha yake polepole bila yeye kutambua. Bi Zahara alitembea kwa haraka akielekea nyumbani kwake huku akigeuka mara kwa mara kuangalia nyuma kama kuna mtu anayemfuata. Moyo wake ulikuwa ukipiga kwa nguvu kana kwamba ungeweza kusikika nje ya kifua chake. Kila alipomwona mtu kwa mbali njiani, alibadilisha mwelekeo au kujifanya anarekebisha kikapu chake ili uso wake usionekane wazi. Ndani ya mikono yake, yule mtoto wa ajabu alikuwa kimya, macho yake yakimwangalia Bi Zahara kwa mchanganyiko wa hofu na matumaini. Walipofika karibu na nyumba yake ndogo ya udongo, Bi Zahara alisimama kwanza nje ya mlango na kusikiliza kama kuna mtu karibu. Kijiji kilikuwa bado kimya, watu wengi walikuwa hawajaamka na baadhi walikuwa wanaendelea na shughuli zao mashambani. Alifungua mlango kwa haraka na kuingia ndani, kisha akaufunga kwa nguvu na kuuwekea kijiti cha mbao kama alivyokuwa akifanya kila usiku. Ndani ya nyumba yake kulikuwa na mwanga wa asubuhi na harufu ya kuni zilizowahi kuwaka usiku uliopita. Alimshusha mtoto polepole juu ya mkeka uliokuwa sakafuni. Sasa kwa mara ya kwanza alimwangalia vizuri bila hofu kubwa. Mtoto alikuwa na nywele laini zilizofanana na rangi ya maji ya bahari wakati wa jua, ngozi yake ilikuwa nyororo isiyo ya kawaida, na macho yake yalikuwa makubwa yenye mng'aro wa ajabu. Mkia wake uliendelea kung'aa kwa rangi za kijani na bluu kana kwamba ulikuwa na mwanga wake wa ndani. Bi Zahara aliketi karibu naye, mikono yake ikiwa imetulia mapajani. Hakujua aanzie wapi wala afanye nini. "Usiogope," alimwambia kwa sauti ya upole, ingawa moyoni mwake bado kulikuwa na chembe ya hofu. Mtoto alitikisa kichwa kidogo na kufuta machozi yake kwa mkono mdogo. Njaa ilikuwa ikionekana usoni mwake. Bi Zahara aliinuka na kwenda jikoni, akachukua bakuli la uji uliobaki na kipande cha muhogo. Alirudi na kukiweka mbele yake. Mtoto alikitazama chakula kwa mshangao, kana kwamba hakuwahi kuona kitu kama hicho kwa muda mrefu, kisha akaanza kula taratibu. Jinsi alivyokuwa akila ilionyesha alikuwa na njaa kali. Bi Zahara alimtazama kwa huruma kubwa moyoni. Ilikuwa ni hisia ya mama ambayo hakuwahi kuipata maishani mwake, lakini sasa ilianza kuchipuka polepole bila yeye kutarajia. Baada ya kula, mtoto alitabasamu kwa mara ya kwanza. Tabasamu lile lilikuwa safi na la kweli kiasi kwamba Bi Zahara alihisi macho yake yakijaa machozi. Kwa miaka mingi nyumba yake haikuwahi kuona tabasamu la mtoto. Ukimya uliokuwa umejaa huzuni sasa ulianza kubadilika na kuwa ukimya wa utulivu. Changamoto ilianza pale alipotambua kuwa hawezi kumwacha mtoto huyo akae sakafuni tu. Alitafuta beseni kubwa la kuogea lililokuwa pembeni ya nyumba, akalijaza maji na kulivuta hadi ndani. Kwa uangalifu alimsaidia mtoto kuingia ndani ya beseni lile. Mara tu mkia wake ulipogusa maji, alionekana kupata nafuu kana kwamba maji yalikuwa sehemu ya uhai wake. Alipumua kwa kina na kufumba macho kwa sekunde chache. Kuanzia siku hiyo, maisha ya Bi Zahara yakaanza kuwa na siri kubwa. Alimficha mtoto huyo ndani ya nyumba kila wakati. Alikuwa akifunga mlango vizuri na kufunika madirisha kwa vitambaa ili mtu yoyote asione kilichokuwa ndani. Kila asubuhi alienda sokoni haraka na kurudi mapema iwezekanavyo. Aliporudi, alimkuta mtoto akimsubiri kwa hamu, na kila siku walizoeana zaidi. Walijifunza kuwasiliana hata bila maneno mengi. Mtoto alianza kumwonyesha ishara za furaha, huzuni na shukurani. Bi Zahara alianza kuzungumza naye kama mtoto wa kawaida, akimsimulia hadithi ndogo na kumfundisha maneno machache. Japokuwa hakujua jina lake wala alikotoka, moyoni mwake alianza kumwona kama zawadi isiyoeleweka, lakini yenye joto la upendo. Hata hivyo, hofu haikuondoka kabisa. Kila alipokuwa akisikia watu wakipita nje ya nyumba au watoto wakicheza karibu, moyo wake ulikuwa unaruka. Aliogopa siku ambayo siri yake ingegundulika. Alijua wazi kijiji hakikuwa na huruma na jambo hili lingemletea matatizo makubwa. Lakini kila alipomtazama mtoto akicheza ndani ya beseni la maji au akitabasamu, hofu ile ilipungua kidogo. Usiku mmoja alipokuwa amelala juu ya mkeka wake, alimsikia mtoto akicheka usingizini. Sauti ile ndogo ya furaha ilijaza nyumba nzima. Bi Zahara alitabasamu gizani, machozi yakimtoka kimya kimya. Kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi, usingizi wake haukuwa mzito wa huzuni, bali ulikuwa mwepesi wa amani. Hakujua kesho ingeleta nini, lakini alijua kitu kimoja: maisha yake hayakuwa matupu tena. Ndani ya nyumba ile ndogo sasa kulikuwa na siri, lakini pia kulikuwa na mwanzo wa upendo ambao haujawahi kuwapo hapo kabla.
Siku zilianza kupita kwa kasi isiyo ya kawaida katika nyumba ndogo ya Bi Zahara. Kila asubuhi alikuwa anaamka mapema, anapika chakula na kuhakikisha beseni la mtoto limejaa maji safi kabla hajaanza shughuli zake nyingine. Mtoto yule alionekana kuzoea mazingira ya ndani ya nyumba kwa haraka ajabu. Alianza kucheka mara kwa mara, kucheza kwa mikono ndani ya maji, na wakati mwingine kuimba sauti za ajabu zilizofanana na mlio wa mawimbi ya bahari kwa mbali. Nyumba iliyokuwa kimya kwa miaka mingi sasa ilikuwa na sauti za uhai. Hata hivyo, kadiri siku zilivyopita, Bi Zahara alianza kugundua jambo lisilo la kawaida. Mkia wa mtoto haukuwa kama siku ya kwanza. Mwanzoni ulikuwa mkali wa rangi na wenye mng'aro mkali, lakini sasa ulianza kubadilika taratibu. Rangi zake zilikuwa zikififia kidogo, na sehemu ya juu ya mkia ilionekana kama ngozi ya mwanadamu kwa mbali. Mwanzoni alidhani ni mwanga wa jua uliokuwa unaingia dirishani, lakini mabadiliko hayo yaliendelea kila siku. Siku moja alipokuwa akimbadilishia maji, aliona kitu kilichomfanya ashike mdomo wake kwa mshangao. Pembeni mwa mkia kulikuwa na kitu kama mstari uliogawanyika taratibu, kama vile mwanzo wa miguu miwili. Alisogea karibu zaidi, macho yake yakichunguza kwa makini. Mtoto naye alionekana hana maumivu yoyote, aliendelea kucheza ndani ya maji kana kwamba kila kitu kilikuwa cha kawaida. Bi Zahara alihisi mchanganyiko wa hofu na matumaini kwa wakati mmoja. Usiku huo hakulala mapema. Alikaa karibu na beseni, akimwangalia mtoto akiwa amelala. Mawazo yalijaa kichwani mwake. Inawezekana anabadilika, alijiuliza kimya kimya. Hakuwahi kusikia hadithi ya namna hiyo ikitokea kweli, lakini kila alichokiona kwa macho yake kilikuwa kinathibitisha kuwa mabadiliko yalikuwa yanaendelea. Ndani ya moyo wake kulianza kuchipuka wazo la ajabu, labda siku moja mtoto huyu angeweza kutembea kama binadamu wengine. Kadiri wiki zilivyopita, mabadiliko yalizidi kuwa wazi. Mkia ule ulianza kupungua polepole, na sehemu iliyokuwa kama mstari iligeuka kuwa miguu miwili midogo yenye ngozi laini. Ilikuwa ni muujiza uliokuwa ukitokea mbele ya macho yake. Siku moja asubuhi, alipomtoa mtoto ndani ya maji ili kumfuta kwa kitambaa, aligundua wazi kabisa kuwa mkia ulikuwa haupo tena. Badala yake kulikuwa na miguu miwili kamili, midogo lakini ya mwanadamu. Bi Zahara alikaa chini kwa mshangao, machozi yakimtoka bila kujizuia. Mtoto alisimama kwa mara ya kwanza kwa kuyumba kidogo, kisha akaanguka na kucheka. Kicheko chake kilikuwa kama muziki masikioni mwa Bi Zahara. Alimsogelea haraka na kumshika kwa upole, akimsaidia kusimama tena. Ndani ya sekunde chache, mtoto alijaribu tena, na safari hii alisimama kwa muda mrefu zaidi. Ilikuwa ni moja ya nyakati za ajabu na za furaha ambazo Bi Zahara hakuwahi kuzisahau. Kuanzia siku hiyo, mambo mengi yalianza kubadilika. Hakukuwa tena na haja ya beseni kubwa la maji. Mtoto alianza kula chakula cha kawaida zaidi na kucheza ndani ya nyumba akitembea kwa hatua ndogo ndogo. Bi Zahara alianza kumfundisha maneno rahisi kama mama, maji na njoo. Kila alipofanikiwa kutamka neno, Bi Zahara alihisi moyo wake ukijaa furaha isiyoelezeka. Hata hivyo, furaha hiyo ilichanganyika na hofu mpya. Sasa mtoto alikuwa na miguu kama binadamu, lakini bado alikuwa siri kubwa. Alijiuliza ni lini angeweza kumruhusu kutoka nje bila watu kugundua ukweli wake. Alijua kijiji kilikuwa na macho mengi na midomo mingi. Lakini pia alitambua kuwa hawezi kumficha milele. Mtoto alihitaji kuona jua, kucheza na watoto wengine na kujifunza maisha ya kawaida. Siku moja jioni, alipokuwa amekaa mlangoni akimtazama mtoto akijaribu kutembea kutoka ukuta mmoja hadi mwingine, alihisi kitu kipya moyoni mwake, matumaini ya kweli. Nyumba yake haikuwa tena mahali pa huzuni na ukimya. Ilikuwa imejaa sauti za hatua ndogondogo, vicheko na majaribio ya maneno mapya. Upweke uliokuwa umemwandama kwa miaka mingi ulianza kufifia polepole kama moshi unaotoweka angani. Ingawa hakujua hatima ya safari hii ya ajabu ingeishia wapi, Bi Zahara alitambua jambo moja muhimu: maisha yake yalikuwa yameanza upya. Kiumbe aliyemkuta pembeni ya mto kama siri ya kutisha sasa alikuwa akigeuka kuwa mtoto wa kawaida mbele ya macho yake. Na ndani ya moyo wake hisia ya mama ilikuwa imeota mizizi kikamilifu. Hakumwona tena kama kiumbe wa ajabu, alimwona kama mtoto wake, mwanga uliokuwa umeanza kuangaza gizani mwa maisha yake. Baada ya mabadiliko yale makubwa, maisha ndani ya nyumba ya Bi Zahara yalipata mwanga mpya uliokuwa haujawahi kuwapo hapo kabla. Mtoto sasa alikuwa akitembea vizuri zaidi kila siku. Alijifunza kushika vitu, kufungua mlango mdogo wa ndani na wakati mwingine kukimbia kwa hatua ndogo ndogo akicheka.
Sauti ya vicheko vyake ilikuwa kama mziki uliokuwa ukivunja ukimya wa nyumba ile iliyokuwa imezoea huzuni kwa miaka mingi. Bi Zahara alianza kuhisi kwamba hatimaye moyo wake ulikuwa umepata kile ulichokuwa ukikitamani kwa muda mrefu, uwepo wa mtoto. Hata hivyo, swali moja lilikuwa bado linamtesa kila siku: angemuita jina gani? Hakutaka kuendelea kumuita mtoto tu. Alijua jina lina nguvu, lina maana na linaweza kumpa mtu utambulisho. Siku moja jioni walipokuwa wameketi nje kidogo ya mlango wakati jua likizama, Bi Zahara alimtazama mtoto yule akicheza na jiwe dogo, akilitupia juu na kulishika tena. Tabasamu lake lilikuwa safi na macho yake yalikuwa na mwanga wa kipekee. Ghafla jina likamjia akilini kama upepo mpole. "Kuanzia leo nitakuita Kim," alisema kwa sauti ya upole. Mtoto aligeuza kichwa chake na kutabasamu kana kwamba amelielewa jina hilo. Alijigusa kifuani na kusema kwa sauti ndogo, "Kim." Bi Zahara alishikwa na furaha kubwa. Ilikuwa mara ya kwanza kumsikia akitamka neno kwa uwazi kiasi hicho. Tangu siku hiyo, jina hilo likabaki. Nyumba ile sasa haikuwa na sauti za huzuni tena, ilikuwa na sauti ya mama akimuita mtoto wake, "Kim, njoo hapa," au "Kim, kula chakula." Kadiri siku zilivyozidi kupita, Bi Zahara alianza kuona mabadiliko mengine yasiyo ya kawaida. Bahati yake ilianza kubadilika polepole. Kila alipokwenda sokoni kuuza maandazi, yalikuwa yanaisha mapema sana kuliko kawaida. Watu waliokuwa hawamjali zamani sasa walianza kusimama kwenye kibanda chake na kununua kwa wingi. Wengine hata walikuwa wakimsifia, "Leo maandazi yako yamenoga sana." Bi Zahara alishangaa kwa sababu mapishi yake yalikuwa yale yale aliyokuwa akiyatumia miaka yote. Nyumbani pia mambo yalikuwa yakibadilika. Siku moja alipokuwa akifagia chumba chake, aliona sarafu ndogo ya fedha karibu na mlango. Alidhani labda aliidondosha zamani. Siku nyingine akaona nyingine karibu na dirisha. Taratibu sarafu zikaanza kuonekana mara kwa mara, si nyingi, lakini za kumsaidia kununua vitu muhimu. Hakuelewa zilikuwa zinatoka wapi, lakini kila alipotazama Kim alikuwa akitabasamu tu au kucheza bila kujali. Chakula hakikuisha tena mapema kama zamani. Kila alichopika kilitosha hadi kesho yake. Wakati mwingine majirani walipokuwa wakipita walinusa harufu nzuri ya chakula na kushangaa kimoyomoyo, wakijiuliza ni kwa nini nyumba ya Bi Zahara ilianza kuwa na harufu ya mapishi mazuri kila siku, ilhali zamani ilikuwa kimya na baridi. Lakini hakuna aliyethubutu kumuuliza moja kwa moja. Kim naye alionekana kuwa na akili ya haraka sana. Alijifunza maneno mapya kwa muda mfupi na alikuwa mchangamfu kupita kiasi. Alipokuwa akicheza ndani ya nyumba, mara nyingi vitu vilivyokuwa vimepotea vilionekana tena kana kwamba vimewekwa mahali pazuri. Sufuria iliyokuwa imechakaa ilianza kung'aa baada ya kuoshwa tu kwa maji. Vitu vidogo vidogo vilianza kubadilika na kuwa bora zaidi, jambo lililomshangaza Bi Zahara, lakini pia kumfurahisha. Hata hivyo, licha ya mabadiliko hayo mazuri, Bi Zahara bado aliendelea kumficha Kim ndani ya nyumba. Alijua siku moja atalazimika kumtoa nje, lakini hakuwa tayari bado. Alikuwa akiogopa midomo ya watu na hukumu zao. Alitamani Kim aendelee kukua kwanza na kuonekana kama mtoto wa kawaida zaidi kabla ya kukutana na macho ya kijiji. Usiku mmoja walipokuwa wameketi karibu na taa ndogo ya mafuta, Kim alimsogelea Bi Zahara na kumkumbatia ghafla. Hakuwahi kufanya hivyo hapo kabla. Mikono yake midogo ilimzunguka shingoni na kichwa chake kikapumzika begani mwake. Bi Zahara alihisi machozi yakimjaa. Alimkumbatia kwa nguvu, akihisi joto la upendo wa kweli. Ilikuwa ni hisia aliyokuwa ameisubiri maisha yake yote bila kujua. Kuanzia hapo, Bi Zahara hakumwona Kim kama siri au kiumbe wa ajabu tena. Alimwona kama mtoto wake halisi. Na kadiri siku zilivyoendelea, aligundua jambo moja muhimu sana. Tangu Kim aingie maishani mwake, huzuni yake ilikuwa inapungua, na badala yake bahati na furaha zilikuwa zinaongezeka polepole. Hakujua sababu kamili, lakini moyoni aliamini kuwa ujio wa Kim haukuwa wa bahati mbaya. Kulikuwa na kitu kikubwa zaidi kilichokuwa kinaanza kujengeka, kitu ambacho kingebadilisha maisha yake milele. Kadiri miezi ilivyopita, mabadiliko katika maisha ya Bi Zahara hayakuwa tena madogo madogo kama mwanzo. Sasa yalionekana wazi kabisa. Biashara yake ya maandazi ilikuwa kwa kasi ya ajabu. Alianza kuamka alfajiri kuandaa maandazi mengi zaidi kuliko kawaida, na kila siku yaliisha mapema. Watu waliokuwa wakimpita zamani bila kumsalimia, sasa walikuwa wakimuita kwa jina, wakimuuliza habari na hata kumwambia maneno ya sifa.
Bi Zahara mwenyewe alishangaa kwa sababu alikuwa ni yule yule, lakini maisha yalionekana kumgeukia ghafla. Kwa fedha alizokuwa akipata, alianza kuboresha nyumba yake kidogo kidogo. Alinunua bati jipya la paa, akabadilisha mlango wa zamani uliokuwa ukigonga kila upepo ulipovuma, na akapaka ukuta rangi nyepesi iliyofanya chumba kionekane chenye mwanga. Nyumba ile ndogo ya udongo ilianza kubadilika na kuwa mahali pa kuvutia. Watu walipokuwa wakipita njiani, walikuwa wakigeuza vichwa vyao kuangalia, wakijiuliza kimya kimya ni nini kilikuwa kinaendelea. Ndani ya nyumba, Kim aliendelea kukua akiwa mwenye furaha na afya njema. Alikuwa mtoto mwenye tabia ya upole lakini pia mwenye akili nyingi. Alijifunza kuhesabu haraka, kujua majina ya vitu na hata kumsaidia Bi Zahara kupanga vitu ndani ya nyumba. Wakati mwingine alionekana kama mtoto wa kawaida kabisa, lakini kulikuwa na nyakati chache ambazo alionyesha kitu cha ajabu kidogo, kama kujua kitu kabla hakijatokea au kupata kitu kilichopotea bila kutafuta kwa muda mrefu. Bi Zahara aliona mambo hayo, lakini hakuyazungumzia na mtu yoyote. Aliyaweka moyoni kama siri nyingine. Hatimaye siku iliyokuwa ikimpa hofu kwa muda mrefu ilifika. Alitambua kuwa hawezi kuendelea kumficha Kim milele. Mtoto alihitaji kuona dunia ya nje, kucheza na watoto wengine na kujifunza maisha ya kawaida ya kijamii. Siku moja asubuhi, baada ya kusali kimya kimya na kuomba moyo wa ujasiri, Bi Zahara alimvalisha Kim nguo safi alizomnunulia sokoni, shati dogo la buluu na suruali nyeusi. Alimtazama kwa makini kuhakikisha hakuna kitu kilichokuwa tofauti naye. Alionekana kama mtoto mwingine yoyote. Walipotoka nje kwa mara ya kwanza, moyo wa Bi Zahara ulikuwa ukidunda kwa kasi kama ngoma. Alihisi macho ya kila mtu yangewaangalia, lakini cha kushangaza, hakuna aliyepiga kelele wala kuonyesha mshangao mkubwa. Watoto wachache waliokuwa wakicheza karibu waliwatazama kwa muda, kisha mmoja akamsogelea Kim na kumwambia, "Njoo tucheze." Kim alimtazama Bi Zahara kwa sekunde chache, naye akatikisa kichwa kwa ishara ya ruhusa. Ndipo Kim akaanza kukimbia polepole kuelekea kundi la watoto wengine. Ilikuwa ni wakati wa kipekee sana kwa Bi Zahara. Alisimama pale nje ya nyumba yake akitazama watoto wakicheza pamoja, machozi yakimtoka bila kujizuia. Hakuwahi kufikiria angefika siku ambayo angemwona mtoto anayemwita wake akicheza kwa uhuru chini ya jua. Watu waliokuwa wakipita walimwangalia Kim na wengine walimuuliza, "Huyu ni mtoto wako?" Bi Zahara alisita kwa sekunde moja, kisha akasema kwa sauti ya upole lakini yenye uhakika, "Ndiyo." Neno hilo lilimletea joto moyoni mwake kuliko kitu kingine chochote. Kadiri siku zilivyoendelea, kijiji kilianza kumzoea Kim kama sehemu ya jamii. Hakukuwa na mtu aliyejua ukweli wa asili yake, na siri ile ilibaki ndani ya moyo wa Bi Zahara peke yake. Wakati huo huo, mafanikio ya Bi Zahara yaliendelea kukua. Alipanua biashara yake, akaanza kuuza vitafunwa vingine, na hatimaye akaanza kujenga nyumba kubwa kidogo pembezoni mwa ile ya zamani. Ilikuwa ni hatua aliyokuwa hajawahi kuota hapo kabla. Watu waliokuwa wakimcheka zamani sasa walikuwa wakimwangalia kwa mshangao na wivu uliofichwa. Wengine walianza kumkaribia kwa urafiki wa ghafla, wakimuuliza maswali ya biashara au kumwomba ushauri. Bi Zahara hakuwachukia, lakini pia hakusahau jinsi walivyomfanya ajisikie hapo zamani. Alijifunza kusikiliza kwa utulivu na kujibu kwa busara bila kinyongo. Jioni moja alipokuwa ameketi nje ya nyumba yake mpya akimtazama Kim akicheza na watoto wengine, alitabasamu kwa kina. Alikumbuka siku aliyomkuta pembeni ya mto akiwa na hofu na mashaka. Sasa mbele yake aliona mtoto mwenye furaha, maisha yenye mwanga na heshima aliyokuwa ameikosa kwa muda mrefu. Ndani ya moyo wake alitambua jambo moja wazi. Ujio wa Kim haukuwa tu mabadiliko ya maisha yake, bali ulikuwa mwanzo wa baraka ambayo sasa ilikuwa imeanza kuonekana wazi mbele ya macho ya kila mtu. Miaka michache ilipita kwa kasi kana kwamba ilikuwa upepo mpole unaovuma bila kusikika. Ndani ya kipindi hicho, maisha ya Bi Zahara yalibadilika kabisa kiasi kwamba mtu ambaye hakumfahamu zamani asingedhani kuwa aliwahi kuishi katika nyumba ndogo ya udongo pembeni mwa kijiji. Sasa alikuwa akiishi katika nyumba kubwa yenye madirisha mapana na ua mzuri uliozungukwa na maua ya rangi mbalimbali. Kila aliyepita aliona mabadiliko hayo na kushangaa, lakini wachache walijua safari iliyomfikisha hapo ilikuwa imejaa machozi, upweke na maumivu makubwa. Kim naye alikuwa amekuwa na kuwa mtoto mwenye akili na upendo mwingi. Alipendwa na watoto wenzake na hata watu wazima walimwona kama mtoto mwenye heshima na adabu. Kila alipokuwa akipita kijijini, alikuwa akisalimia watu kwa tabasamu lake la kawaida lililokuwa na mwanga wa kipekee.
Hakukuwa na mtu aliyedhani kuwa mtoto huyo aliwahi kuwa siri iliyofichwa ndani ya nyumba ya Bi Zahara. Kwa kila siku iliyopita, alionekana kama sehemu ya kawaida kabisa ya kijiji. Mafanikio ya Bi Zahara yaliendelea kuongezeka. Biashara yake ilikuwa na kuwa kubwa zaidi. Alianza kuuza bidhaa nyingi na hata kusaidia wanawake wengine kuanzisha biashara ndogondogo. Taratibu akawa mtu wa heshima kijijini. Wale waliowahi kumcheka, kumtenga na kumuita mwenye laana, sasa walikuwa wa kwanza kumkaribia kwa unyenyekevu. Wengine walikuwa wakimletea zawadi ndogondogo, wakimwomba ushauri au msaada wa kifedha. Maisha yalikuwa yamegeuka kama ukurasa mpya kabisa. Siku moja mchana, mwanamke mmoja aliyewahi kumsema vibaya miaka iliyopita, alifika nyumbani kwake akiwa na huzuni usoni. Alimkuta Bi Zahara amekaa nje akichambua maharage huku Kim akicheza karibu. Mwanamke huyo alipiga magoti na kusema kwa sauti ya chini, "Samahani kwa maneno niliyokutamkia zamani. Naomba unisaidie, maisha yamenishinda." Bi Zahara alimtazama kwa utulivu. Hakuhisi hasira wala kinyongo, bali alihisi huruma. Alimsaidia kwa kadri alivyoweza na kumuinua kutoka pale alipokuwa amepiga magoti. Tukio hilo lilimfanya atambue jinsi maisha yalivyoweza kubadilika kwa njia isiyotarajiwa. Kadiri muda ulivyozidi kusonga, watu wengi zaidi walianza kuja kumwomba msaada. Baadhi walihitaji chakula, wengine ushauri, na wengine hata walikuja tu kuomba msamaha kwa jinsi walivyomtendea zamani. Bi Zahara hakuwafukuza wala kuwanyanyapaa. Alijifunza kwamba maumivu aliyopitia yalikuwa yamemfundisha kuwa na moyo wa huruma. Alitoa msaada kadri alivyoweza, si kwa majivuno bali kwa shukrani ya maisha aliyokuwa nayo sasa. Jioni moja tulivu, jua lilipokuwa linazama na anga likiwa na rangi ya machungwa na dhahabu, Bi Zahara na Kim walikaa nje ya nyumba yao wakitazama watoto wakicheza mbali kidogo. Upepo mpole ulivuma ukitingisha majani ya miti. Kim aliegemea begani mwa Bi Zahara na kumuuliza kwa sauti ya upole, "Mama, kwa nini watu wanakupenda sasa?" Swali hilo lilimfanya Bi Zahara atabasamu kwa kina. Alimshika Kim mkono na kusema, "Maisha hubadilika mwanangu. Wakati mwingine watu hawaoni thamani yako mpaka muda upite. Lakini muhimu ni usibadilishe moyo wako." Kim alitikisa kichwa kana kwamba ameelewa, kisha akamkumbatia. Kumbatio lile lilikuwa jibu la kila maumivu aliyowahi kupitia. Usiku ulipoingia na nyota zikaanza kung'aa angani, Bi Zahara alikaa kitandani akitafakari safari yake yote. Alikumbuka siku alivyokuwa akilia peke yake kwenye nyumba yake ya zamani, akihisi hana thamani na hana tumaini. Kisha akakumbuka siku aliyomkuta Kim pembeni ya mto, siku ambayo hakujua ingeleta nini. Sasa alielewa kwamba tukio lile lilikuwa mwanzo wa muujiza aliyokuwa hajawahi kuutarajia. Maisha yake hayakuwa tu yamejaa utajiri wa mali, bali pia utajiri wa upendo, heshima na furaha. Kim hakuwa tu mtoto aliyemletea baraka, bali alikuwa mwanga uliomwonyesha maana ya upendo wa kweli na ujasiri wa moyo. Watu wa kijiji walijifunza somo muhimu kupitia yeye, kwamba kumdharau mtu leo hakuwezi kujua kesho yake itakuwaje. Na hivyo, hadithi ya Bi Zahara ikawa funzo linalosimuliwa kijijini kwa vizazi. Funzo kwamba wema wa siri unaweza kuleta baraka kubwa, na kwamba mtu aliyedharauliwa leo anaweza kuwa msaada wa wengi kesho. Ndani ya nyumba yake yenye mwanga na vicheko, Bi Zahara aliishi kwa amani, akijua kuwa upweke aliyouwahi kuuhisi haukuwa mwisho wa maisha yake, bali ulikuwa mwanzo wa safari iliyompeleka kwenye furaha aliyokuwa akiitamani moyoni mwake kwa muda mrefu.